Naam, lipo swali zimenifikia audio ambayo sio moja kuhusu bedha. Je, bedha inafungiwa tarehe 13, 14, 15 au mtu anaweza kafunga tarehe zingine? Sauti zimenifikia tofauti. Yupo ndugu yangu huko Sauza, Ustaz Taufiq, karibu. Lakini kabla ya Ustaz Taufiq tumsikie kwanza mmoja katika Waislamu ameturusha swali hili, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali shekhe? Nilikuwa naomba uniulizie kwa Shekhe Abdul Hamidu kusikana na hiyo hadisi nimekutumia hapo. Ni hadisi inahusu kuhusu saumu ya bedwa. Gisi nimepata huyu shekhe ametoa ifatwa ye katika hii hadithi ama katika hii fatwa anasema kwamba saumu ya bedwa si mpaka uifunge tarehe 13 na 14, 15. Unaweza kaifunga aidha katika kumi la mwanzo ama kundi la katikati ama kumi la mwisho. Sasa na sisi tulikuwa tunazoea bedwa ni tarehe 13, 14, 15. Hapa sasa ndio sikuelewa vizuri kutokana na hii fatwa ya ushehe. Yeye anasema tu kwa kutokana na hadithi ya Mtume alihusia tu, yani mwezi usipiti haujafunga swaumu tatu, hizi saumu tatu za kufatana, aidha 13, 14, 15 ama kumi la mwanzo ama la pili ama la mwisho. Sasa hapa ndio nilikuwa nataka nibainikiwe vizuri, kwa sababu ni kama sijakinaika na hili swala kabisa msikitini naona maimamu ama mashehe hawalituambii linafisha maana. Sisi tulikuwa tunajua tu tarehe 13 na 14, 15 zikipita basi mtu hawezi tena ukaswaumu saumu ya bedwa. Sasa kwa hiyo hapa ndio nilikuwa nataka uniulize kwa Abdul Hamid atuwekee sawa haya masuala ili tupate kubainikiwa inshallah. Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayka salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Ni kweli bedha si lazima, kwanza aslan ni nyeso lazima. Tunaongeza tunakwambia, yani manake haihamasishwi mpaka iwe tarehe 13, 14, 15. Unaweza kaiswaumu tarehe zozote, lakini napendeza zaidi tarehe 13, 14, 15. Ya subhanallah, acha kuifunga tarehe zingine, hata kuilipa inajuzu kuilipa. Hata saumu ya Juma tatu, Alhamis, lundi, jeudi inajuzu kuilipa Sheikh. Kuna kawaida ya kuswaumu Jumatatu wakawa walikuitisha sehemu kala, unajuzu uilipe Jumanne, Jumatano, yani mambo ambayo yanawafichama watu. Ulikuwa na kawaida ya kufunga bedha tarehe 13, 14, 15 ukaifunga tarehe za mwanzo au ukaifunga tarehe za mwisho, inajuzu. Na sio lazima hata kuifatanisha, unaweza kaiachanisha. Kama mimi kuna kipindi hata naiachanisha Sheikh, naweza kafunga siku mbili kisha siku moja nikamalizia baadaye, inajuzu. Na sauti ya Sheikh Mnyarwanda umenitumia, ngoja tumsikilize.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kuri iki kigendanye na masala ya bedha, hari abavandimwe batari bisobanukirwe wenda neza kuri iyi nyandiko nshyize kuri Twitter, kubera ko Twitter hari amagambo igenera umuntu adashobora kurenza. Nicyo kibazo duhura nacyo. Iyo ayo magambo arangiye ntabwo ushobora gushyiraho ibindi bisobanuro, uhita ukupira aho ngaho. Ubwo rero niyo mpamvu nkoze kano ka audio kagufi kugira ngo bisobanuke neza. Ubundi gufunga ayyamul bid biremeye ko uyifunga ari iminsi 3 mu kwezi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam muri hadithi ya Abi Huraira radiyallahu anhu, Abu Huraira aratubwira ati awsani khalili sallallahu alaihi wasallam, inshuti yanjye magara, yamwise inshuti ye magara kuko Mtume yaramukundaga cyane. Ati yampaye umurage, yangiriye inama y'ibintu bitatu ntashobora kuzareka. Muri byo Abu Huraira radiyallahu anhu yavuzemo Siyamu thalathati ayyam min kulli shahr, gusiba iminsi 3 muri buri kwezi. Intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam muri hadithi yagiriye inama Abu Hurayra yo gusiba iminsi 3 muri buri kwezi. Ntabwo yigeze imubwira ngo 13, 14, 15, ahubwo yamubwiye ati iminsi 3 ya buri kwezi. Akhadha alfuqaha fi hadha alhadith, abamenyi ba fiqh muri hadithi bakuramo hukmun, bakuramo itegeko cyangwa se hukman, bakuramo itegeko rigendanye nuko intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam yahaye Abu Hurayra inama yo gusiba iminsi 3 mu kwezi, ntabwo yigeze ayimwereka. Ni nayo abamenyi babonera ko byemewe kuba iyi minsi 3 wayisiba mu kwezi. Iminsi 10 ya mbere birashoboka, ntacyo bitwaye, cyangwa se iminsi 10 yo hagati birashoboka, ntacyo bitwaye, cyangwa se iminsi 10 ya nyuma birashoboka, ntacyo bitwaye. Muri usulul fiqh, mu bumenyi bwitwa usulul fiqh, hari qaida, principe ivuga ngo almujmal yabqa ala ijmalihi hatta yati almubayyin. Ni ukuvuga ngo iyo ikintu mu Buyisilamu kije kiri mujmal, kidatanga ubusobanuro bweruye, gikomeza kuguma gutyo keretse kugeza igihe haje ikigisobanura. Igisobanura iyo minsi 3 rero ya buri kwezi ni ikihe? Ni iyindi hadith yaje igaragaza ko iyo minsi 3 yo mu kwezi ari umunsi wa 13 w'ukwezi na 14 na 15. Handi kuvuga ku kwezi kw'Icyarabu. Ariko abamenyi bakatubwira ngo hadithi zombi, yaba ari iyi ngiyi ivuga 13, 14, 15, na hadith ivuga iminsi 3 ya buri kwezi, zose ni sahih, zifite na daraja yo hejuru, nta n'imwe ifite uburwayi muri zo, kandi zose zikorerwaho, biremewe. Walidhalika abamenyi harimo na Ibn Baz rahimahullah babona ko ntacyo bitwaye kuba iyi minsi 3 ya bedha umuntu yayisiba mu minsi 10 ya mbere y'ukwezi, bakabona ko nta n'icyo bitwaye kuyisiba mu minsi 10 yo hagati, nta n'icyo bitwaye kuyisiba mu minsi 10 ya nyuma. Limadha summiya bihadha alism? Kubera iki iyi minsi yiswe ayyamu albid? Ubundi mu Cyarabu ni ayyamu albid. Albid biva mu jambo bayad, al abyad niryo bara ry'umweru. Kuki iyi minsi yitiriwe ngo ni iminsi y'imyeru? Ni ukubera ko ni iminsi 10 yo hagati mu kwezi, ariyo 13, 14, 15, ni iminsi ijoro riba rimurika cyane, uvuga ngo ukwezi kumurika cyane, ubona ahantu hasa neza cyane hagaragara, n'amanywa asa neza cyane iyo ukwezi kugeze hagati. Ni nayo mpamvu yiswe ayyamul bid, kubera ko ni iminsi amajoro yayo aba asa neza, ubasha kubona cyane niyo wabura ahantu hatari itara. Turi kumwe? Ariko icyo nashakaga muri iyi hadith n'icyo nashakaga muri iyi masala ni uko abamenyi batanga uruhushya ko ayyamul bid si itegeko ko utayisiba kuri ariya matariki itakwakirwa. Biremewe ko rwose wanayisiba mu minsi 10 ya mbere, biremewe iminsi 10 hagati, biremewe iminsi 10 ya nyuma, tugendeye kuri hadithi ko Mutume sallallahu alaihi wasallam yatugira inama yo gusiba iminsi 3 mu kwezi. Iyi hadithi ni sahih, ntiyigeze apresiza ngo ni tariki zingahe, ahubwo iyindi niyo hadithi yaje igaragaza ngo ni umunsi 13, 14, 15. Abamenyi urabona ko wayisiba kuri 13, 14, 15, ibyo nibyo byiza biri aula n'uwayisiba kubera impamvu runaka. Umuntu ashobora kugira dorura akarwara muri ayo matariki, n'uwanayisiba ayo matariki yavuyeho ariko ukwezi kutararangira arabihemberwa. Wallahu a'la wa a'lam wa ahkam.
Iyo wa rabbi innahu la haq. Sheikh Mnyaronda akasema haq, na Allah alimuwafikisha, innahu muwaffaq, alimuwafikisha katika hili swali. Ndio si ilivyo Sheikh, inapendeza zaidi kufunga tarehe 13, 14, 15 kila mwezi. Ukifanya hivyo utaandikiwa swaumu ya mwaka. Lakini ukihitaji kufunga 10 la mwanzo au 10 la mwisho, ruhusa, uwe na dharura usi na dharura. Almuhimu mwezi usipite isipokuwa siku 3 umekomoa swaumu ndanimo. Hiyo ndio sahihi. Kisha Taufiki tumsikie sasa.
Salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, habari za siku? Salama. Naendeleaje na familia? Si hatujambo, alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Sheikh wangu, kuna swali nimeulizwa. Swala hili au swali hili limenipa changamoto nzito, nikaona sina elimu nayo, nikaona nilipeleke kwa wana wa ilmu, kwa sababu maulama ni warithi wa manabii, na nikaona shekhe, wewe huwa ukijibu masala kupitia magrupu mbalimbali huwa Na kinaika kwayo. Swali lenyewe insha Allah lililoulizwa nitakurushia nalo kwenye audio ili ulisikie vizuri insha Allah, na utakapolipata uweze kunitumia majibu ili nimjibu huyu mtu, kwa sababu kesho yeye ndo anadiriki ibada ya Eid ambayo mtu tulikuwa naye South Africa. Mimi sipo kwa sasa, nipo Burundi. Kwa hiyo wao hawakuswali Idi leo yaumul ahad, wao wamekula, lakini Idi yao wataiswali kesho. Ndo kauliza, je, yeye ana kawaida ya kufunga alithnaini walkhamis, na wao yeye alahadu yaumul ahadu hakufunga, amekula, lakini wanachuoni wao pale wamepanga Idi iswaliwe yaumul alithnaini, na yeye ana kawaida ya kufunga swaumu zile za sunna za kula alithnaini walkhamis. Je, anaruhusiwa kuswali swala ya Eid kisha akaendelea na swaumu kama kawaida? Ndo swali lake hilo inshallah.
Kwanza Idi kubwa, Eid al-Adha, tarehe 10 ni Idi, na 11, 12, 13 zote ni Idi. Mtume amesema ni ayamu akl wa shurb, ni siku za kula na kunywa, wa dhikrullah, na kumtaja Allah. Ni siku za Idi, haijuzu kuswaumu katika hizo siku, haijuzu mtu kuswaumu kwa sababu ni siku za Idi. Naam, labda mtu kwenye hija akataa kuswaumu tarehe 11, 12, 13, kwa sababu zile swaumu inabidi mtu aziswaumie pale Maka. Sawa, hapo tunamwambia sawa, mtu mwenye alifanya hija zile siku ambazo Allah tabaraka wa taala amesema zile swaumu zenye Allah amesema faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum, ambaye hatapata kichinjwa cha hija basi ataswaumu siku 3 atakapokuwa hija na siku 10 atakaporejea, na siku 7 atakaporejea. Tilka asharatun kamila, zinakuwa ni siku 10 zimekamilika. Hiyo ndio ni dharura kuzifunga tarehe 11, 12, 13, 11, 12, 13 za hija, za Dhulhijja. Ama swaumu zingine haijuzu kuziswaumu swaumu zingine katika hizo siku. Tarehe 10 ya Idi hakuna swaumu, tarehe 11 hamna swaumu, hata iwe ni Alhamis au iwe ni Ithnain, iwe ni siku ya Jumatatu. Na tarehe 12 hamna swaumu, na tarehe 13 hata iwe ni bedha, tarehe 13 ni bedha ndipo inaanza, hamna swaumu. Unaweza ukafunga tarehe 14, 15, 16, kwa sababu bedha tumeshatanguliza kwamba unaweza kaifunga hata siku zingine kinyume na hizo siku ambazo tumetaja, tarehe 13 na 14 na 15. Bali mtu hata unaweza kanuia ukaweka katika zile siku 10 za mwanzo, zile siku 9 za Dhulhijja, maana tunaanza kufunga tarehe 1 mpaka tarehe 9, ukanuia ukasema ndio bidhaa yangu, ili bidhaa ikija wewe ushapumzika tayari ushamaliza. Wallahu a'lam.